Tunaingia direct ndani ya clinic ya hali ilivyo na mgonjwa kishafika. Hello,
Hello.
habari yako mam? Happy New Year. Hebu nieleze tukuite nani asubuhi ya leo?
Okay, mimi my mama alinizaa out of wedlock.
Pole pole kwanza, tukuite nani? Jina lako ni lipi?
Mm-mm. Siwezi sema.
Tusise. Haya basi, wacha tumuite Anita.
Mie Anita. Mm.
Okay, Anita, unatoka sehemu gani Anita? Ama hiyo pia tuiweke chini.
Niko Kisii.
Okay, Anita kutoka Kisii. Now, Anita, tukusaidiaje asubuhi ya leo?
Nilikuwa nataka mnisaidie
Mm,
Mm.
mawaidha.
mm.
My mama alinizaa out of wedlock na nikalelewa na my grandma.
Okay,
Sasa my mama akakuja akakufa nikiwa 20 years.
pole sana.
Pole sana.
Sijaijua baba yangu ni nani,
Aha.
na akaniachia picha akaniambia kwamba hii picha utatafuta mtu ni baba yako, na akanipea mpaka jina before akufe.
Okay.
Oh.
So nikaenda Facebook nikatafuta jina, nikapata hiyo mtu mwenye ako kwa hiyo jina na hiyo picha wanafanana.
Aha. Okay.
Kumbe familia yangu walikuwa wanajua huyo mtu.
Okay.
Aha.
Sasa nikaenda nikauliza my grandma, akaniambia ndio huyu.
Kwa hivyo mwisho ulienda kwa mtandao ukampata babako.
Sasa yeah, nikampata.
Eh? Eh?
Nikauliza familia yangu, akaniambia ni huyu. Wao walikuwa wanajua mimi simjui.
Okay.
Sasa akakuja mpaka nyumbani, kila mtu akamkaribisha, kumbe kila mtu alikuwa anamjua.
Eh? Okay.
Sasa baada ya wiki moja hiyo tunaenda, akaanza kunipigia simu, nikimuita dada, ananiambia hapana, niite my dear.
Mm. Ngoja kidogo, babako mzazi anakuambia usiniite dad, niite my dear.
Yeah, yeah, niite my dear.
Ukimwambia kwa nini unataka nikuite my dear, anasemaje?
Mimi sasa unajua mimi naogopa, mimi ninanyamaza tu, najifanya kama mwenye sijasikia.
Ehe. Okay.
Sasa atakuwa anaendelea tu niite my dear, my dear. Ah, mimi siku moja nikakasirika, nikamwambia mimi huwezi nifanyie ujinga kama hiyo.
Okay. Ehe.
Akaniambia nikikuona hivi naona mama yako. Ah,
Eh, eh.
Ngoja Chris.
sasa nikashindwa ni mzazi mgani?
Eh.
Ngoja Anita.
Yeah,
Umesema kabisa kabisa alikuwa ameshakubali kwamba yeye ndio baba yako.
kila mtu anamjua, mpaka masista wake wanajua kwetu, kila mtu.
No, yeye mwenyewe alikubali akakwambia ndio mimi ndio baba yako.
Eh, alikubali akaniambia mbele ya watu
Wa?
Alafu akakwambia usiniite daddy. Ah ah.
Siniite daddy.
niite.
Niite my dear.
Eh, alafu ananiambia kwamba siku moja twende na yeye out. Sasa mimi nashindwa twende na yeye out, mimi tayari niko na mtoto ako na mjukuu.
Okay, hebu niulize huyu my dear, sorry, huyu daddy
Eh, eh,
akona mke? Ameoa?
alikuwa ameoa, ni kama mke naye akamwacha,
Mm.
Ah.
akaenda ng'ambo, akamwachia watoto two boys.
Oh.
Na wewe
Sasa mi ndo msichana peke yake kwake.
umeoa?
Umeolewa?
Yeah.
Uko na mume?
Eh,
Ah. Na babako mzazi anakutamani kimapenzi.
eh.
Okay, hebu niulize, umemkataza babako ukamwambia babako wewe ni babangu na haiwezi pita hapo?
Mm.
Sijawahi mwambia, but ile tunajaribu kukua off. Yaani saa zingine nataka kumwambia, lakini yeye ni kama nitakuwa ninamkosea, nitakuwa naongea maneno mabaya kwa mzazi.
Ah, ah, mwambie.
Nyamaza tu. Eh,
Hebu niulize, mme wako anajua kuhusu babako?
eh, hapana,
Haujamwambia mme wako kabisa?
sijamwambia,
Haujamwambia mzee babangu mzazi ananitaka kimapenzi?
sijawahi mwambia. Sasa mimi hata naogopa kumwambia, atanichukulia pengine vibaya, madharau.
Mm. Hebu Anita, shikilia hapo, nataka nipate tu maoni ya watu wawili watatu,
Eh, eh,
alafu tufunge huu mchezo. Na labda babako amekoma kukuita kukusumbua ama bado tu yupo,
ako
Ama tupigie babake.
sasa nimemblacklist.
umemblock.
Yeah.
Na bado akapata namba yako?
Eh, anapiga na namba tofauti.
Anakwambia okay, akikupigia simu anaongea vipi? Anasema nini?
Ananiambia tu maneno ya kwenda out. Ananiambia akiniona anafanana mama yangu, bibi yake. Yaani hata ninachukia hajai nilea.
Anasema anakutamani.
Eh.
Okay, ama labda ni kufanana, anamkumbusha bibi yake, lakini sio kimapenzi.
Lakini Si hafai
Ama labda sio kimapenzi. Ni
Kwanza kabisa kabisa umeolewa. Ameolewa Anita.
Ama mimi naona labda sio, labda babako hakufuati kimapenzi, ni ile tu anataka kukuza ile relationship yenu, ama unaonaje?
Hapana, hiyo ni fisi.
Ni fisi?
Hiyo ni fisi kabisa.
Kwani wewe, mimi mtoto wangu namuita my daughter namuita sweetie.
Unasikia venye Anita anasema yeye hapendi venye anamkaribia karibia na hizo majina za maidia.
Okay, ni nini ambaye ashaifanya ukasema hii nyang'ao ni fisi na nitaka kimapenzi?
Kuna wakati aliniambia kama huwezi kuja nikupeleke out, hebu nitafutie rafiki yako hapo.
Ah, huyu ni fisi tu ako dry spell huyu. Huyu ni dry spell tu inamaliza. Sasa itabidi ufanye tu hivyo wewe. Huyu ni dry spell tu inamaliza kabisa.
Aje.
Sasa unajua sasa huyu jamaa tu yeye akikuona tu kichwa yake inalia kama token tu. Ai, cha, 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 cha. We Anita,
Eh.
Huyu jamaa, si wewe uko na familia yako
Eh. Eh.
na bwana yako
Eh.
na mtoto?
Kabisa, tena wawili.
Sasa huyu jamaa hata kama ni baba yako, yeye akileta hizo maneno za kwenda out nini nini, wewe usijaribu kuingia hiyo mtego.
Come on, Tricky. Kwani Tricky hauwezi peleka mtoto wako out?
Out kufanya nini?
Mimi I take my daughters for a date.
Your daughters ni watoto wadogo ambao unawapeleka fun day.
Hata kwa watu wazima nitawapeleka date.
Huyu ni bibi, huyu ni bibi ya mtu ako na bwana, unampeleka date mkafanye nini?
Kwani ngoja kidogo, kwani baba hawezi peleka mtoto wake date?
Huyu si mtoto, huyu ni bibi ya mtu.
Ndio nasema okay, watoto wangu watakuwa watu wazima.
Wataolewa siku moja na Dickson, hautaweza kuwachukua kuwapeleka out ya ujinga na kuwaita dia.
Mbona umetumia?
Utaki walewa na Dickson? Haya basi
Mbona umetumia?
Haya basi wameolewa na Big Sam.
Wacha tuseme tu wataolewa na mtu huko.
Mtoto wa Ruto. Sawa, wataolewa na mtoto wa Ruto.
Sasa ndio nauliza, okay, akiolewa kwani sina ruksa ya kumpeleka out?
No, kuna ile na hata kama ni out inafaa ikuwe family gathering mwenye bwanake yako na hakuna mtoto ya kuitana dia dia hapa.
No. Mimi mtoto wangu namuita sweetie na nitamuita sweetie hadi kieleweke.
Ni sababu ni mtoto.
Hata akikuwa mkubwa nitamuita sweetie wangu.
Chris.
Eh?
Wewe hata hujui tunasema.
Mimi babake mke wangu anaita, wako close sana na mke wangu.
Anampeleka out.
Hawajapata muda. Hawajapata muda, lakini najua wangepata muda wangeenda, kwani kuna nini?
Lakini hao ni watu ambao unajua wamelelewa. Huyu yani Anita,
Eh.
wewe usisikize maneno ya Chris kabisa.
Mimi sioni kama kuna shida hapo.
Huyu jamaa baba yako,
Mm.
enda umuongeleshe, mwambie uko na familia yako, mwambie atafute msichana mwingine ama mwanamke mwingine akae na yeye karibu kama dia wake,
Mm. Mm.
sababu hizi mitego anakuwekeza kwenda out. Ai.
Mimi kusema, hebu Anita shikilia hapo, usikate simu. Wacha tusikize watu wawili watatu hivi.
Out gani ya baba na mtoto?
Si sio ndugu yangu, mambo yamebadilika.
Mtoto mkubwa, mtoto mkubwa out.
Mambo yamebadilika siku hizi. Kwani kuna shida gani? Kwani kuna shida gani? Ina maana kwamba namtamani mtoto wangu nimpeleke out, nikamwita baby.
Unampeleka out? No, ameolewa, sio tena katoto kadogo kanapelekwa fun day saa to.
Hey.
Nasema mtu mkubwa ameolewa, unampeleka out, are you out of your senses?
Hebu oh my God. Oh.
Ni out, out tu.
0733936000 ama 0700936000. Wewe maoni yako ni yapi? Hello Milele FM.
Hello.
Yes baba ye.
Ni Patrick Kenya Kimori.
Karibu sana.
Nasema dada asijaribu kwenda out na umo.
Thank you.
Kwani kuna shida?
Ni fisi iko dry spell.
Ngoja nikwambie. Usijaribu kuita mtoto wako sweetie. Usi.
You know.
Nisiite mtoto wangu sweetie.
Ati sweetie.
Usimuite huyu mtoto wako, mheshimu na kuheshimu.
Yes.
Lakini mwaze my dear sweetie mara ni
Mwite jina yake ya KCP yenye ulimuita.
mwite jina yake.
Ya
Kama Anita Anita hivyo tu. Lakini ukianza kuitana sweetie wenyewe ni makosa.
yes. Kama nariaka kuja hapa.
Tena unakuwa na hasira, tena unakuwa upendo.
Ati sweetie.
Okay, kuna jamaa anaitwa Cornelius Mwanzia anasema hakuna kipya hapo, huyo ni fisi ya kawaida.
Si ndio?
Ah, jamani, mtu hajakuwa na mtoto wake kwa muda mrefu, sasa hivi anampenda watu.
Sisi imekosa tu askari wa KWS.
Hello Milele FM. Hello.
Hello Chris.
Yes baba ye.
Vipi?
Nashukuru, unazungumza na nani?
Unaongea na Felix Nyongesa hapa kutoka Luyaga.
Karibu sana, maoni yako ni ipi?
Bwana, mzee akiwa mtoto wake akishaoleka
Si ndio?
Eh,
ama kijana ameoa,
eh,
hakuna kuita mambo yenye huyu mzee anaita hivyo.
Yes.
eh,
Unaita jina yake
Yes.
eh.
kwa heshima.
Yes.
Okay.
Sio kuleta mtoto wake ashaoleka, alafu unaanza kumuita baby ama mama.
Sweet ati baby sweetie. We,
Hiyo vitu hakuna, hiyo ni vitu tu ananyemelea kunyemelea, na saa hizi wasee wameharibika, hata
Eh,
ananyemelea tu.
pia wameshaharibika.
Ananyemelea tu.
shukran sana kwa maoni yako.
Chris, wacha nikwambie leo Chris.
Eh,
Mtoto wako wa kike anaitwaje jina yake?
anaitwa Hekima.
Hekima.
Mm.
Tafadhali sasa hii muite sweetie zote.
Mm.
Sweetie Hekima, baby Hekima, sweetie ng'ang'ang'ang'a, mpe hizo mapet zote. Lakini wakati ata turn 18 hivi, aanze kutoka kwa maisha yako aende college, wachana na utoto ya kumuita sweetie.
Mm. Mm. Ah, mimi utanifunza jinsi ya kulea mtoto.
Suku nje kuna wanaume wanaweza muita sweetie better than you.
Bro, unaongea vibaya lakini unajua unani hurt feelings zangu.
Ati sweetie Hekima. Ati kuna wanaume wanaweza muita sweetie huku nje kukuliko.
Unani Yes.
Sweetie ziishie primary school, saitan.
Anita,
Eh.
natumai umemsikiza huyu.
Anita, leo ni mimi daktari wa upasuaji, nisikize kwa makini.
We,
Eh.
We jua tu ni baba yako, mpelekeange zawadi kama baba yako. Upuzi ya sweetie mwambie kwende sana mbali na wewe.
Sawa.
Asante.
Ati umesema
Weka ngoma usiongeze kitu.
kuna nani anaweza ita watoto wangu?
Kuna wanaume wengine wazuri huku nje, mabarobaro, vijana wadogo wako na vifua.
Ai,
Wanaweza ita msichana wako sweetie.
ai.
Ati umezeeka pale wewe ni kazini uko nang'ang'ana ati sweetie. Sweetie Hekima, kuja niletee maji ya kunywa. Baby, kuja nikuseme. Sweetie, unajua nikikuzaa mwaka wa 2020 ati ulikuwa msichana mrefu. Toka hapa wewe, zeeka polepole.